Akizungumza Juni 10, 2021 Jijini Dodoma na Shirikisho la Wamiliki wa Mameneja wa Shule na Vyuo Binafsi nchini, Waziri Simbachawene amesema wale ambao wamekuwa na utaratibu wa kuleta vurugu na kuzivuruga Jumuiya, Wizara yake itachukua hatua kali, ambapo amedai ikiwezekana hata pingu zitatumika.
Hatutasita kuchukua hatua za kisheria na za kinidhamu dhidi ya wale watakaoleta fujo. Mnayo katiba yenu, iheshimuni katiba. Kama ina mapungufu, kaeni mrekebishe hayo mapungufu, msonge mbele. Na vyama hivi vinakufa kwa sababu ya tamaa tu na ukorofi tu wa watu wengine. Watu wengine by nature usije ukampa uongozi. Kuna watu wamezaliwa sio viongozi. Uongozi sio kila mtu tena anaweza kuwa kiongozi. Uongozi ni karama.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Shirikisho la Wamiliki wa Mameneja wa Shule Binafsi nchini, Alfred Luvanda, wanamshukuru waziri kwa kusimamia zoezi la uchaguzi kwa kuwapata viongozi wapya wa shirikisho hilo, huku naibu katibu mkuu wa shirikisho hilo Yustan Tugi akielezea changamoto ya baadhi ya wenye shule kuchukuliwa kama wafanyabiashara.
Uchaguzi umekamilika kwa kupata viongozi halali wa kwanza toka mwaka 2019 chini ya usimamizi wa waziri mwenye dhamana na maelekezo yake, ndilo lililohitimishwa saizi kwa spichi yake. Kwa hiyo sisi tuna furaha sana kwamba sasa tutakuwa na uhuru wa kufanya mambo yetu, tutakuwa na uhuru na wepesi wa kuingia katika dawati na kuongea sasa na serikali namna gani tunakwenda kwenye ubia wa uendeshaji pamoja shule zetu.
Kutokana na mtazamo wa baadhi ya viongozi kuona kwamba sisi ni wafanyabiashara, tumekutana na mlundikano wa kodi na michango mingi kana kwamba ni wafanyabiashara. Mfano, tuna kodi nyingi za fire, tunaipa service levy. Tunamshukuru Mungu, serikali baada ya kupeleka lalamiko imeondoa kodi ya SDL kwa sababu ni Service Development Levy. Ninalipia kodi ya Service Development Levy, wakati huo huo na mimi ninatoa service ya Development Levy. Mtoto wa chekechea si ninamsaidia akue kiufahamu. Kwa hiyo hizo zote zimewekwa na kumuumiza mtoa huduma wa elimu kwa muktadha kwamba anafanya biashara.
Kutoka Jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.